Nianze kwa kusema ongera sana mtu wa Mungu, ongera shujaa, ongera sana mwana wa Mungu kwa neema ya kuweza kusafiri Januari mpaka Disemba. Inataka mkono wa Mungu wewe kuanza Januari na kufika Disemba. Inataka neema ya Mungu, inataka huruma za Mungu na inataka rehema za Mungu na uwepo wa Mungu wewe kusafiri Januari mpaka Disemba ukiwa hai na ukiwa salama. Hii inaonyesha dhahiri kwamba mkono wa Mungu ulikuwa juu yako na ulikuwa thabiti kuanzia mwezi wa kwanza hadi sasa mwezi wa 12. 2023 kwetu kinabii Mungu aliufanya kuwa mwaka wa speed ama mwaka wa kasi ya kiungu. Na unabii huo hakika umefanya maisha yetu kuwa na kasi ya kiungu. Tumekuwa na speed kwenye maisha yetu ya kiroho, tumekuwa na speed kwenye maisha yetu ya kihuduma, tumekuwa na speed kwenye maisha yetu ya kimwili, maisha ya kiuchumi, kwenye kila nyanja ya maisha tumekuwa tukiona uthibitisho wa unabii huo, kwa sababu Mungu ana kawaida ya kuthibitisha kile alichokisema ama kukitamka kwa kinywa chake. Kwa hiyo 2023 kila mtu ame experience unabii wa mwaka ambao ni 2023 ni mwaka wetu wa kasi ama speed ya kiungu, na tumeona Mungu akitupeleka na kutuendesha kwa speed, na hii imetufanya kutimiza na kukamilisha mambo makubwa sana kwa muda mfupi, iwe ni kwenye nyanja za afya, uchumi na kazi na taaluma na kwenye kila eneo la maisha. Kwa kifupi tu, kila mtu ameona uhalisia wa unabii wa mwaka huu wa 2023 kwamba hakika Mungu ameufanya mwaka wetu wa spidi kwa kila mtu na kwa yule aliyefundishwa huo unabii na kwa kila aliyeshiriki zile kanuni nilizofundisha za kufanya unabii utimie. Tunamshukuru Mungu, na sasa tunafika ukingoni mwa mwaka huu wa speed, na tunaenda ukingoni kabisa tukiwa tunamshukuru Mungu, lakini pia tukiwa tunaamini kabisa kwamba siku zilizobaki Mungu atatupa speed na kasi kwa ajili ya kufidia yote kwenye kila eneo, kwenye kila kona ya maisha yetu. Niseme ongera sana, na tuko tayari sasa tarehe 31 mwezi wa 12 pale saa 6 kamili tutakuwa tayari kusikia kutoka kwa Mungu, kusikia kutoka kwa Mungu tarehe 31 mwezi wa 12 kwenye mkesha ule wa kuvuka mwaka. Tutakuwa tayari kutega sikio la kiroho kusikia kutoka kwa Mungu kwamba ikiwa 2023 ulikuwa ni mwaka wetu wa speed ama supernatural speed ama kasi ya kiungu, vipi kuhusu 2024? Tumeona kwamba unabii umeamua mwaka wetu weje. Kwa hiyo usicheze na unabii ama jina la mwaka, kwa sababu jina la mwaka linaamua mwaka uweje. 2023 kiukweli kabisa imeakisi unabii ama jina letu la mwaka, ambalo jina letu ni mwaka wa speed ya kiungu ama supernatural speed. Nikupe hongera kwa kusafiri na speed ya kiungu, nikupe hongera kwa kutembelea kasi ya kiungu, nikupe hongera kwa kufanya kazi zako kwa speed ya kiungu. Na Mungu ninamshukuru na ninamtukuza kwa sababu yako wewe, kwa sababu ya utimilifu wa unabii wa mwaka kwako. Nikukumbushe, sekunde iliyobaki, dakika iliyobaki, saa iliyobaki, siku iliyobaki, zote naziombea hizo sekunde na dakika na siku zilizobaki ziendelee kuwa dakika na sekunde na masaa na siku za wewe kwenda kasi kwenye kila eneo la maisha yako. 2023 ni mwaka wetu wa spidi ya kiungu, na tuko mbioni sasa kwa ajili ya kushusha ndege yetu na kukamata flight nyingine kwa ajili ya kubadilisha msimu na kuingia kwenye majira mengine. Mungu akubariki. Ongera kwa 2023, mwaka wa spidi ya kiungu. Ongera kwa msimu ambao tulikuwa nao wa 2023. Hakika umekuwa mwaka wa spidi ya kiungu, supernatural speed. Mungu akutunze, na siku zilizobaki hizi endelea kuiona spidi ya kiungu kwenye kila eneo. Jiandae kupokea tena mwaka mwingine ukiwa na unabii wake, na naamini Mungu atatusemesha kwa habari ya majira mapya ambayo tunaenda kuingia tarehe 31 mwezi wa 12 katika mkesha wetu ama ibada yetu ya usiku ya kubadilisha ama kuhama msimu, kwa maana ya kuhama mwaka. Karibu Mbingu Duniani, karibu, endelea kusikiliza Mbingu Duniani FM 98.1, madhabahu ya neno na maombi.